Wapi?
Si hapa juu.
Dai bana. Kwa Mzimuni sio mchezo hapa. Sio ukaona labda ni Marekani au China, hapa Tanzania hapa. Na hapa ni Mzimuni. Unaitwa mzimu wa mabavu. Kwa sisi wataalamu huwa tunautumia sana umzimu kuleta watu wenye shida zao mbalimbali ili kuja kupata kile wanachokihitaji na kustahili kukipata. Ukuumbwa duniani uje kuteseke, uliumbwa kuja duniani ili uje kula maisha mazuri, asali na furaha na maziwa mazuri, uje kupata pesa, ujenge maisha. Ukitaka maisha ya shida umeyataka mwenyewe, lakini kama unataka ufanikiwe na maisha yako yawe mazuri, kwa sababu tunaifanya sio shirki. Mambo haya yalianza tokea zamani na zamani, na wazee wetu ndio walokuja kuvumbua vitu kama hivi. Rasilimali ni watu, na watu ndio sisi, na sisi ndio wajuzi. Tumeachiwa mikoba na wazee wetu ili kufanikishia maisha ya watu ambao wana shida. Na sasa tunaondoka katika mzimu huu wa mabavu, mzimu wa Fatuma. Na sasa tunaondoka ndani ya pori hili ili kuelekea Tanga mjini. Wewe ambaye una shida na matatizo mbalimbali yalokuandama, unahitaji kupata kile unachostahili kukipata lakini hujakipata, unaweza kunipigia simu Mtabibu Maalim Mpiri, nikakuleta ndani ya mzimu huu wa mabavu ili kuja kuondoa matatizo ambayo yanakuandama kila siku. Wewe mfanya biashara, wewe unafanya kazi lakini hakuna kitu kinachoenda, wewe unasumbuliwa na mpenzi ambaye kila siku imekuwa ni kilio kwako, basi leo nadhani ukinipigia simu naweza kukusaidia, kukushauri na kuweza kukupa msaada ukafanikiwa kile ambacho unachokihitaji. Tuko safarini, tunatoka katika mzimu huu wa Amboni, mzimu wa mabavu, tunaelekea sehemu nyingine. Na hawa ni wakazi ambao wako huku, tukiwa kwenye safari yangu, tukiwa na crew nzima, tuko na Bwana Rasuli ambaye ni dereva wa mtabibu pamoja na Bwana Ngusa hapa, wamechoka kweli kweli. Tuko na Johnson, mtu mzee wa kimya kimya, pasat nyingi sana. Hatari huyu mtu. Yaani akikupiga pasat moja akosei. Alafu kwangu mimi mzee wa kukataa kataa. Safari ya furaha na vicheko, kwa sababu tunafurahia maisha yetu ndo haya haya.
Kata kata.
Tunatoka ndani ya pori hili kuelekea Tanga mjini. Usisahau kusubscribe katika channel yangu ya Mtabibu Maalim Mpiri TV ili kuweza kupata update nyingi na kuweza kujifaidisha na kujua mambo mbalimbali yanayofungamana na masuala ya tiba za asili na tiba mbadala. Ni follow pale katika Instagram au Facebook kwa Mtabibu Maalim Mpiri. Naam. Na hapa tumeshatoka katika mzimu, sasa tuko katika manyumba ya makazi ya watu. Nadhani unavyoona hizi ni nyumba za watu. Tunatafuta lami sasa ili kuweza kushika barabara ya kwenda Tanga mjini. Naam.
Ikifika muda fulani tutawasiliana kesho. Kesho imefika, mtu unajua ndo tunasafiri.
Eh.
Mshikaji kauma kimya, hajaongea kitu. Tunampigia simu, bwana, tushajiandaa na tuanze safari. Sasa kama vipi nyinyi hela azimeni mahali.
Na wakati sema hela wewe una kila kitu.
Hela azimeni mahali, si mimi nitarudisha. Basi tukaona sio kesi. Ngoja tufanye hivyo alivyosema. Afu ndo akajicommit, bwana mimi nitatoa 200,000 kwenda na kurudi.
Laki moja, laki moja. Laki moja mafuta.
100,000. 100,000 si kwenda na kurudi?
Sawa.
Mwanzo alisema 200,000 kwenda na kurudi, baadaye akasema 100,000 inatosha. Basi sisi tukasema fresh. Yeye ni amealikwa, hatutaweza kwenda naye. Na gari yake anaondoka nayo. Tutumie gari yako.
Tunaenda sasa, hapa ni Tanga mjini. Hapa tuko Amboni, tutoka Amboni tuko barabara ya lami kabisa sasa hii ambayo gari ya kwenda Mombasa Na hii ya kwenda Tanga mjini.
Yeah, Yanga. Umeona? Basi tukamfuata mpaka usiku pale kwao bwana wewe. Fanye hivyo basi twende jamaa za safari. Hamna shida, nyinyi kesho asubuhi nishtueni mapema saa 12 tung'oe.
Tumeona.
Unaona bwana? Imefika hiyo siku kama Mungu. Babu alikuwa na kazi kwa sababu babu alikuwa anaandika kazi leo kesho. Lakini ndio hiyo siku itakiwa tuende, sawa? Tunampigia sasa simu. Oya mwanetu vipi? Saa 2 hapatikana, ndio muda alikuwa kuondoka. Saa 3, saa 4, saa 5, saa 6, saa 7, saa 8 lazima simu.
Inatia huruma.
Saa 9 anawasha.
Yaani inanitia huruma.
Akajua saa 9 ile pale tutakuwa tumeshaondoka.
Inanitia huruma lakini poa. Poa tu.
Kumbe sisi hatujaondoka, ile ameahirisha safari. Tunamtumia message bana, sisi tupo vipi? Mbona ujibu? Ah, mimi mbona simu.